Nimemsikiliza katibu wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi NEC, Itikadi na Uenezi, Comrade Sophia Edward Mjema akitoa taarifa ya maazimio ya kikao kile cha Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi kilichoketi tarehe 10 kikiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, akisema kwamba moja kati ya maazimio yaliyofikiwa na Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi ni kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufanya utekelezaji imara wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025. Akanukuu kwamba kinachofanyika kwa huu mkataba huu, kinachofanyika Tanzania, uamuzi ulioamua kwenda kuingia huu mkataba huu ni utekelezaji wa hii ilani. Ukurasa wa 92 ibara ya 59. Yeye ndio akasema hivyo Sophia Mjema, na waandishi wa habari na rekodi hiyo. Sasa mimi namheshimu Sofia na niheshimu Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, lakini kwenye hili itaniwia radhi kwa sababu hata yenyewe imejidanganya kwenye kitu ilichojiandikia. Hii ndio iliyoahidi wa Tanzania kwamba ndio ikipewa madaraka CCM mwaka 2020 itakwenda kutekeleza. Sasa niwasomee waandishi wa habari ukurasa wa 92 ibara ya 59 ya hii ilani paragrafu B inazungumzia mambo yatakayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi kama ingepata ridhaa mwaka 2020 kwenye swala ya maboresho ya huduma za bandari na hasa kwenye bandari ya Dar es Salaam. Tuangalie sasa yaliyoandikwa ambayo yanatarajiwa kutekelezwa katika kipindi cha miaka mwaka 2020 2025. Tuone kama kuna sehemu iliandikwa humu kwamba wataenda kuibinafsisha hii bandari au kuleta mwekezaji kwa njia hii walioleta wao. Kwa haraka haraka nitasoma ibara ya 59 ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025 paragrafu B, maboresho ya huduma za bandari, kama ambavyo Sophia Mjema alitaka si tunukuu. Miradi itakayotekelezwa chini ya bandari ya Dar es Salaam: ujenzi wa matanki ya kuhifadhia mafuta, ujenzi wa gati namba 12 mpaka 15 kwa ajili ya makasha, usimikaji wa mikanda ya kushusha mizigo kwa kichele, ujenzi wa Central Workshop, kujenga ofisi jijini Dodoma, ujenzi wa gati katika bandari ya Bagamoyo, kuboresha miundombinu katika chuo cha bandari, kupanua na kuchimba lango la kuingilia na eneo la kugeuzia meli, entrance channel and turning basin, ujenzi wa barabara ya bandari Mivinjeni na daraja la bandari, ujenzi wa bandari kavu ya Ihumwa Dodoma na ujenzi wa mitambo. Haya ndiyo mambo yaliyoainishwa katika ibara ya 59 paragraph B ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambao Mjema ndio alirejea juzi akasema serikali inapongezwa kwa kutekeleza hii ilani kwa kuingia huu mkataba. Sasa nimewasomea. Kuna mahala amesema kwamba CCM ikishinda uchaguzi 2020 2025 itaenda kubinafsisha bandari kwa DP World. Mmesikia popote huko? Kwa hiyo kulikuwa hakuna haja ya kunukuu, kulikuwa hakuna haja ya kunukuu hii ibara ya ilani yao kwa sababu haihusiani na huu mkataba. Hakuna popote. Kwa hiyo serikali hata kama inasema inatekeleza ilani, hicho ambacho wanakitekeleza hakimo kwenye ilani. Ni uongo huo mwingine. Lakini sasa hivi serikali ikishapata mamlaka ya kuongoza nchi, huwa inatekelezaga ilani au inatakiwa itekeleze nini? Mamlaka ya chama juu ya serikali yalikuwa yanasimamiwa chini ya ibara ya 10 ya katiba ya Tanzania ambayo kwa sasa imefutwa. Ibara hiyo ilifutwa mwaka 1992 baada ya nchi kufanya maamuzi ya kuingia katika siasa za vyama vingi. Kwa hiyo mamlaka ya chama juu ya serikali yalifutwa. Kwa hiyo ukimsikia mtu anakuambia sisi serikali inatekeleza ilani, anakudanganya kwa sababu serikali haitekelezi ilani. Kwa mujibu wa ibara ya 34, ibara ya 34, ibara ndogo ya pili ya katiba ya Tanzania inasema mamlaka ya serikali itakuwa ni utekelezaji wa hifadhi ya katiba pamoja na sheria nyingine itakayotungwa na bunge. Kumbe serikali inapopewa mamlaka ya kuongoza nchi inakwenda kutekeleza kwanza hifadhi ya katiba.
Yaani hii katiba ihifadhiwe, isikanyagwe, isichanwe, isimwagiwe maji, iwe salama muda wote. Na sio haya tunaoambiwa kwamba ni ilani. Kwenye katiba ilani haimo. Tumeelewana ndugu zangu waandishi wa habari? Kwenye katiba hakuna masuala ya utekelezaji wa ilani. Hayo ni mambo wanaojitungia wenyewe.